Nije kwenye hoja alizozitoa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya kwanza ameshajibu AG, nisingependa kurejea, lakini niseme tu pale ambapo mtu ameshinda kesi, amemshinda mtu yoyote yule, achilia mbali serikali, kuna utaratibu wa kisheria wa kukazia hukumu. Sasa hawa watu wana haki ya kufuata utaratibu huo wa kukazia hukumu, iwe dhidi ya serikali, iwe dhidi ya mtu mwingine yoyote. Sheria zetu zimeweka utaratibu mzuri. Tukianza kulitumia bunge kukazia hukumu za mahakama, tunakuwa tunaingilia muhimili wa mahakama. Kwa hiyo tusimame kwenye misingi ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Mheshimiwa Mpina ameongelea swala la Tume ya Haki Jinai. Tume ya Haki Jinai hii ni maono na maelekezo na matakwa ya Mheshimiwa Rais ili kuboresha mfumo wa haki jinai ambao tuliurithi toka wakati wa ukoloni. Kwenye hili tunapaswa kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja na wazo hili, na sisi tunaamini matokeo ya Tume ya Haki Jinai yatasaidia kuboresha mifumo ambayo tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpina ameongelea swala la azimio la kufuta hasara ya fedha kama ambavyo liko kwenye taarifa zangu. Alichokisema yeye ni kwamba hili jambo lililetwa lakini halijajadiliwa. Sasa hili ni jambo la ushahidi, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kiti chako kitoe mwongozo, kwa sababu tunahitaji sasa kwenda kwenye Hansard na kupitia kumbukumbu zote tujue kama anachokisema ni kweli au sio kweli, na hatukiwezi kukimaliza hapa bila kuomba mwongozo wa kiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Mheshimiwa Mpina ameongea swala la ofisi ya mwendesha mashtaka kushindwa kukusanya shilingi bilioni 170. Mheshimiwa Mwenyekiti, Najaribu kutafuta nitumie maneno gani, kwa sababu tayari kiti kilishatoa mwongozo kwamba mambo yote yaliyokuwemo kwenye taarifa ya CAG tutayajadili kwa mjibu wa utaratibu na kanuni za bunge tulizojiwekea. Sasa ukitaka mimi na serikali tujibu leo wakati utaratibu huo hujafika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakiuka hata miongozo ya bunge ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo tumwambie Mheshimiwa Mpina, tukifika wakati wa kujadili taarifa za CAG, jambo hili tutaliongea na serikali itatoa maelezo yake wakati huo ukifika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpina ameongea swala la upekuzi wa mikataba na akasema kwamba kuna mikataba kwa mjibu wake yeye anaona haijafanyiwa kazi na AG. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hilo liko kwenye aya ya 53 ya taarifa ya bajeti ambayo tumeileta leo. Kwenye hili tunapaswa kumpongeza sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa sababu katika mwaka huu wa fedha amepekua mikataba mingi zaidi kwa 11% kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo amefanya ufanisi zaidi. Mtu ambaye amefanya ufanisi tunapaswa kumpigia makofi mengi na kumpongeza. Na kwa taarifa tu ni kwamba mikataba yote iliyosainiwa ndani ya kipindi husika imepekuliwa. Kwa mjibu wa haya hii ya 53, hakuna mkataba ambao haujapekuliwa. Ameongelea mikataba ambayo imethaminishwa, ambayo kwa mjibu wa taarifa hii ukurasa wa 28 ni mikataba 567. Mikataba yote iliyopekuliwa ni 1304. Sasa sio kila mkataba una thamani ya fedha. Kuna mikataba mingine ni memorandum of understanding au ni makubaliano ambayo hayataji fedha mle ndani, ambayo ina thamani ya fedha ndio hii ni 567. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hoja hizo ambazo amesema Mheshimiwa Mpina ni hoja ambazo sisi tumezifanyia kazi, isipokuwa ili moja tu ambalo tutaomba kiti kitupe mwongozo kwa kadiri tutakavyoona inafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninaomba kuwasilisha. Naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.